La ilaha illa Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahi alhamd.
Waumini wa dini ya Kiislamu nchini Uganda wameungana na wenzao katika sehemu mbalimbali duniani kuadhimisha sikukuu ya Eid-ul Fitr hii leo baada ya kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Furaha ya wengi ni kwamba hata katika hali ngumu ya maisha kutokana na mfumuko wa bei za bidhaa muhimu, Waislamu wamejaliwa kutimiza ibada zao na kukidhi mahitaji ya familia zao.
Ramadhani tumefurahia alhamdulillah, kwa vile kulingana na bei ya vitu vile imekuwa ghali, chakula zimekuwa ghali, kila kitu imekuwa ghali, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu hakosi kutupatia riziki. Tumepitia mbali mbali na matatizo ambayo tulikubana nayo, lakini alhamdulillah kila kitu imeenda sawa, tumepata riziki yetu, tumefunga vizuri. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametufikisha siku ya Eid.
Lillahi wa birahmatihi, ku lwakino Allah jalla jalaaluhu kyatuwadde okubeera nga tusiibye Ramadhan netugimalako.
Baada ya swala maalum ya Eid, waumini wameelekea makwao kusherehekea na familia pamoja na majirani zao.
Byonna.
Ni miaka miwili tangu Waislamu nchini Uganda walipojumuika katika misikiti kusherehekea sikukuu ya Eid kutokana na vizuizi vya ugonjwa wa COVID-19.
Swala kwa nyumba, ibada yote kwa nyumba, ibada ambayo ni ngumu sana ni kufanya katika nyumba peke yako.
Mwezi ulionekana jana jioni nchini Uganda na katika baadhi ya mataifa ya Afrika Mashariki ikiwemo Kenya. Eid-ul Fitr inaashiria kukamilika kwa mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo Waislamu hujizuia kunywa na kula kuanzia alfajiri kuchomoza kwa jua hadi jioni kuzama kwa jua.